Sasa tuko katika katikati wa mji wa Kericho ambapo wale maafisa wa usalama hivi leo watakuwa na mkutano na wale maafisa wakuu kutoka Bonde la Ufa. Hivi leo ni kwamba wakati wowote kutoka sasa ni kwamba waafisa wale wakuu kutoka Bonde la Ufa wanafahamika kama regional officers watakuwa wanafika hapa mjini Kericho, na hapo ni katika ofisi yake DC ambapo watakuwa kukutana na kamishna hapa. Kwa sasa ni kwamba kuna hali ya usalama ambayo umeanza kudumishwa hii leo, kwa vile kulikuwa pia na wakilishi wa wadi ambao hii leo walikuwa wametishia kwamba leo wataandamana. Ni kana kwamba wanadai kwamba usalama wa kaunti ya Kericho iko chini sana, na hivyo basi imechangia kwa vifo vya watu zaidi ya 10 ambao wameweza kuuliwa hapa mjini ni Kericho, na hakuna yeyote ambaye kwa sasa ameweza kukamatwa. Ni hali ambayo imezua huzuni sana kwa wakazi wa kaunti ya Kericho ambao wanadai kwamba usalama wao uko chini, na hilo ni kwamba wakuu hao sasa wameweza kusikiza, na labda tutasikia tu baadaye ni yapi watakuwa wameamua katika mkutano huu, na labda tusikie tu maoni moja mbili tatu kutoka wakazi wa hapa Kericho, watuambie hali ya usalama ikoaje hapa, na yeye kama mkazi wa Kericho unahisi kivipi? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dennis Kipkoech, mkaaji wa Kericho Kipchebor Ward. Na maoni yangu kwa maneno ya insecurity, I fairly lay the blame to the area leaders. Viongozi ambao tumewachagua hapa hakuna kazi. Viongozi tumewachagua hapa wanalala. Tumechagua vijana tukidhania watakuja kutuchangamsha, lakini hao ndo wamekuwa wa kwanza kutuangusha. So na blame kabisa the area leaders because they have never came out to condemn this thing. Kuna tena maafisa wa polisi hapa ni kama wameungana na magaidi kwa sababu hawafanyi kitu, so they never respond to anything. Sawa.
Labda tu wa mwisho hapo tuambie majina unaitwa nani, alafu tuelezee.
Okay, naitwa Eric Kamau, nimezaliwa Kericho. Ningependa waongelee issue ya corruption. Corruption ndio inaleta upotevu wa kazi.
Upotevu wa kazi ndio imechangia visa vya mauaji hapa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Naam. Huyo anasema kwamba inafaa viongozi hao pia waweze kuzungumzia swala la ufisadi. Wanadai kwamba ufisadi ndio hasa imechangia watu wengi kupoteza kazi, na hivyo basi unapata vijana wengi wanajihusisha na uhalifu hapa mjini Kericho. Ni hatua ambayo sasa maafisa wa polisi wamesema watafunga jicho na kuhakikisha kwamba wale washukiwa ambao waliweza kuua familia hiyo katika maeneo ya Matobo wataweza kukamatwa na bila shaka kushtakiwa. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia kutoka majengo haya ya ofisi ya kamishna ili kuweza kujiri watazamaji wetu ni hasa ni gani yaliyojiri kutoka maeneo haya ya Kericho. Kwako studio, mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho. Rashid.